Nichukue fursa hii ili mahali popote ulipo nikualike na ili kwamba tuweze kuwa pamoja katika kuzidi kujifunza unabii wa Biblia. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuweze kuelewa unabii wa Biblia. Naomba nipe kitabu kile cha Petro wa pili na 1 na mstari wake ni wa 19. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Petro ni wa pili 1:19 ili tupate kuomba.
Kitabu ni Petro wa pili 1 inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii
Inasema, maandiko yanasema ya kwamba tuko na lile neno la unabii.
lililo imara zaidi,
Kwa hivyo ina maana ya kwamba neno la unabii liko imara tena zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema
kama mali ndiyo. Kwa hivyo Mungu anatuambia tunafanya vema tunapochunguza neno la unabii ambalo liko imara zaidi. Twende
mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na kwa hivyo hili kwamba nyota ya asubuhi ipate nafasi ndani ya mioyo yetu, tunahitajika kuchunguza neno la unabii. Sasa tunauliza maandiko, nyota ya asubuhi ni nini? Kitabu ni kile cha Ufunuo 22 mstari wake wa 16.
Kitabu ni Ufunuo 22:16.
22:16 inasema
Biblia inasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
hili mambo hayo, endelea,
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
na ile asante. Kwa hivyo nyota yenye kung'aa ya asubuhi ni Yesu Kristo, na hivyo ina maana ya kwamba hili Kristo Yesu apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Maandiko yanatuambia kwamba tuko na neno la unabii ambalo liko imara zaidi, na tunahitaji kuchunguza ile neno la unabii na ili kwamba Yesu apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama tunataka Yesu ndani ya mioyo yetu, tunahitajika kuchunguza unabii wa Biblia. Kwa hivyo unabii wa Biblia ni wa maana sana. Tunaomba na ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Tuombe. Utukuzwe mfalme wa mbingu na nchi, Baba yetu unayetupenda na kutujali. Umeona ni vyema jioni ya leo tuweze kuona unabii wa Biblia, na hivyo tunaomba ili kwamba rehema zako zitutoshe kila mmoja, wote wanaosikiza, nami unitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Msomaji anayesoma mjalie kusoma kwa njia ya ufasaha na kwa njia ya kueleweka. Neno lako litafsiri lifikie kila mmoja anayelisikiza kwa njia iliyo mwafaka kabisa, na ili kumsaidia kumvuta karibu nawe na kuandalika kwa ajili ya uzima wa milele. Ninaomba ili kwamba malaika wako wenye nguvu wapate kuwa na kikao pamoja nasi, kutulinda na kututunza na kulinda vyombo tunavyovitumia, na pia hudumia stima, na ukubali ili kwamba hali ya anga ipate kuwa shwari, na ili kwamba yule mwovu ibilisi asipate nafasi kamwe, hata malaika zake wakemee katika jina lako. Asante kwa kila jambo tunapoanza tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Sasa basi, mpendwa, ninakualika kwa njia pekee. Tunaingia katika unabii wa Biblia, mambo ambayo Yesu alituambia kwamba kipindi cha mwisho duniani tunafaa tuipate kuyaelewa. Naomba unipe kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 na mstari wake ni ule wa 14 na 15. Yesu akatuelekeza na kutuagiza kwamba kipindi cha mwisho duniani kutakuwa na ujumbe pekee ambao unafaa kupelekwa na watumishi wa Bwana walio waaminifu. Maandiko yanasema hivi.
Inasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa
Naam. Yesu akasema tena habari njema ya ufalme itapata kuhubiriwa.
katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Twende, na itapata kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
endelea.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu akawa specific akasema wakati tutaona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii Danieli
Sasa akasema chukizo la uharibifu ambalo tutaliona litakuwa limenenwa na nabii Danieli.
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndiyo. Kwa hivyo ili tuweze kufahamu ujumbe wa mwisho duniani, tunahitajika tusome kitabu cha Danieli. Yesu alituambia. Sasa kwa hivyo Mkristo yeyote anaita kwamba yeye ni Mkristo na anataka na ili kwamba apate kuelewa ujumbe wa mwisho duniani, maandiko anasema anahitajika kuelewa kitabu cha Danieli. Kwa hivyo ni Yesu mwenyewe ndiye alituambia ya kwamba tusome kitabu cha Danieli. Sasa tunaingia kitabu cha Danieli 7 Naomba uanze mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema hivi cha Danieli 7:7.
Kitabu ni cha Danieli 7
Naam, katika kitabu cha Danieli 7 tuliweza kuangalia pale jana ya kwamba Danieli akiwa amelala katika kitanda chake aliona katika maono wakati wa usiku wanyama wakubwa wane wakitoka baharini. Na wanyama wakubwa wane waliotoka baharini wote walikuwa wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Wa pili alikuwa kama ndubu, naye ndubu aliinuliwa upande mmoja na alikuwa na mifupa ya mbavu mitatu kinywani mwake. Tena mnyama wa tatu akaonekana kama chui aliyekuwa na mabawa manne kama ya ndege, naye alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Hatimaye akaonekana mnyama mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, mwenye aliye na meno ya chuma makubwa sana, na alikuwa na makucha ya shaba. Na huyu mnyama alikuwa na pembe 10. Na Danieli akaangalia akaona katika yule mnyama aliyekuwa na pembe 10 kukainuka pembe mdogo aliyekuwa ana kinywa na aliyekuwa na macho, na yule pembe mdogo akang'oa pembe tatu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tuliangalia jana kuhusiana na kitabu cha Danieli, lakini tukaangalia maana ya wanyama katika unabii wa Biblia. Leo tunataka tuangalie mnyama wa pili. Jana tuliweza kuangalia mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza anaitwa simba. Ukiangalia Danieli 7, nipe mstari wa 4, twende.
Mstari wa 4, Biblia inasema hivi: wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Inasema mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, twende. Na simba alikuwa na mabawa ya tai. Hiyo ni Biblia.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya,
Hata yale mabawa yake akafutuka manyoya,
akainuliwa katika nchi,
na yule simba akainuliwa katika nchi
akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
kama naye. Tulia. Kwa hiyo hapa kunaonekana mnyama wa kwanza anaitwa simba, naye simba alikuwa na mabawa ya tai, na baadaye mabawa yake akafutuka manyoya na akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu. Sasa mnyama wa kwanza simba, mnyama wa pili, soma andiko, endelea.
Mnyama wa pili, aya ya 6, Biblia inasema, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui.
Inasema na ndiyo mnyama wa pili, samahani, mstari wa 5 msomaji.
Mstari wa 5 nasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Ndiyo kama. Kwa hiyo mnyama wa pili alikuwa anafanana ndubu. Twende.
naye aliinuliwa upande mmoja,
Ndubu katika kitabu cha Danieli 7 inasema alikuwa ameinuliwa upande mmoja. Twende.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo hapa tunaona mnyama wa kwanza, wa pili. Sasa tuliangalia mnyama wa kwanza, leo tunaangalia mnyama wa pili. Lakini kabla hatujaingia mnyama wa pili, ningependa tuguze kidogo, turudie, yaani tuangalie mambo machache kidogo tu kuhusiana na mnyama wa kwanza, alafu tupige hatua. Tuliona mnyama wa kwanza, maana ya mnyama katika unabii wa Biblia ni nini? Nipe Danieli 7:23, twende.
Danieli
Danieli 7:23, maana ya mnyama ni nini?
7:23, Biblia inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Inasema huyo msomaji barikiwa, huyo hata.
inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hiyo katika unabii wa Biblia maana ya mnyama ni ufalme. Ni rahisi hivyo, yaani maandiko yako rahisi, yanajieleza yenyewe. Kwa hivyo mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili. Na hivyo tukaona kuna falme nne zinafaa kutawala dunia kabla Yesu hajarudi mara ya pili na kusimamisha ufalme wake wa milele. Sasa ufalme wa kwanza tuliona ni ufalme gani? Tuliona ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Nipe Yeremia. Hii ni mstari wake wa 6 mpaka wa 7. Soma andiko hilo. Ufalme wa kwanza tuliona ni ufalme wa Babeli, na tunaweza kudhibitisha ufalme wa Babeli, na tukaona vile ufalme wa Babeli.
Kitabu
Yeremia 4 mstari wake wa 6 na hata wa 7, msomaji.
Yeremia 4:6, Biblia inasema, tuwekeni bendera kuelekea Zayuni,
Inasema maandiko yanasema twekeni bendera kuelekea Sayuni.
kimbieni mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini
Endelea. Ndiyo. Mungu akasema ataleta mabaya kutoka upande wa kaskazini.
na maangamivu makuu.
Twende. Na ataleta maangamivu makubwa.
Simba ametoka katika kichaka chake,
Kwa hivyo anayetoka upande wa kaskazini anaitwa simba. Sasa ni ufalme gani unatoka upande wa kaskazini unafananishwa na simba? Nipe Yeremia 25 mstari wa 9.
Mstari wa 9 Yeremia inasema ndiyo.
25 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: angalieni, nitapeleka watu na kuzitua jamaa zote za upande wa kaskazini,
Kumbuka simba ndiye anatoka upande wa kaskazini. Twende.
asema Bwana, nami nitatuma ujumbe wa Nebukadreza mfalme wa Babeli.
Ndiyo. Kwa Nebukadneza tulia. Kwa hivyo jamaa za kutoka upande wa kaskazini zinahusiana na Wababeli, Nebukadneza akiwa ni mfalme wao. Sasa ufalme wa kwanza unafananishwa na simba, unatoka upande wa kaskazini, mahali ambapo tuliona shetani aliamua kuweka makao yake. Kwa hivyo ufalme wa kwanza shetani kuweka makao yake ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli tukaona katika kitabu cha Mwanzo samani, tukaona kwanza katika Danieli 2 ufalme ule unafananishwa na kichwa cha dhahabu, pia unafananishwa na mnyama anaitwa simba, ufalme wa Babeli, na pia unafananishwa na kichwa cha dhahabu. Hiyo ni Danieli 2 kichwa cha dhahabu, Danieli 2:36 mpaka 39 hapo, lakini usisome. Sasa ufalme wa Babeli tuliona ulianza kutola mwaka 605 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo. Ufalme ule ukatawala dunia yote, na ulipokuwa unatawala dunia yote, wapendwa, tukoona kuna tabia ambazo walileta duniani ufalme ule ambao mwanzilishi wake tuliona ni Nimrodi. Kitabu cha Mwanzo 10 na mstari wake wa 8 tuliona pale, usisome. Tuliona Danieli Mwanzo 10 mstari wa 8 ya kwamba mwanzilishi wa ufalme wa Babeli alikuwa ni Nimrodi. Lakini ufalme wa Babeli ulipoanza kutawala dunia, tukaona walileta tabia ambayo ilikuwa ni kinyume cha Mungu. Tabia gani? Nipe Danieli 3 mstari wa kwanza, soma andiko. Danieli 3 anzia 1. Tukaona ufalme wa Babeli uliweza kuleta tabia fulani duniani.
Danieli.
Tabia gani?
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Ndiyo, akafanya sanamu ya dhahabu,
ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura
ulikuwa ni dhiraa 60. Ndiyo. Kwa hivyo Nebukadneza aliposimamisha sanamu katika uwanda wa Dura, twende
katika wilaya ya Babeli.
soma.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu wakakusanya maamiri
Sasa watu wakaitwa, wakakusanywa, maamiri, viongozi, manaibu, maliwali wakakusanywa, makadhi.
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na wawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Twende soma. Ndiyo, na wakuu wa wilaya zote. Twende
Ndipo maamiri na manaibu na waliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na wakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu.
na twende soma, soma. Ne, ndiyo. Sasa wakuu na viongozi wa nchi wakakusanywa, na ili kwamba waweze kuhusika katika kuzindua ile sanamu, na ili watu wote waingie katika ibada ya sanamu. Kwa hivyo shetani ni mjanja, anajua akitaka kuteka dunia atatumia viongozi wa nchi, ndio anatumia, maana anajua viongozi wako na ushawishi kwa watu. Sasa akakusanya viongozi akawaambia, sasa tunataka tushawishi watu waingie katika ibada ya sanamu. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema hivi, ndipo, samahani mwalimu, ndipo maamiri
Ndipo endelea msomaji. Endelea mbele.
wakakusanyika ili kuzindua sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndiyo, endelea.
Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndiyo, endelea.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Sasa ili watu waingie katika ibada hii, kukapigwa kelele, mpiga mbiu akapiga kelele akasema,
enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
watu wa kabila zote, taifa, lugha, watu wakaamriwa hivi, wakati mtasikia sauti ya panda, filimbi, kinubi, zeze, sanduri na zomari na namna zote za ngoma. Ndiyo, tulia. Kwa hivyo tukaona ya kwamba kitu ambacho Wababeli walianzisha ili watu waingie katika ibada ya sanamu kulifanyika hivi ya kwamba kukaletwa namna za ngoma, namna za muziki. Na ndio maana unaona siku ya leo muziki imeharibiwa, kumeletwa kila namna za muziki ndani ya ibada za makanisa siku ya leo. Unapata mpaka kuliko na DJ ndani ya kanisa, DJ. Unapata ati kuna rege ya Yesu, unasikia kuna rege ya Yesu, unasikia kuna lingala ya Yesu, unasikia kuna ndumburu ya Yesu.
Lakini ukiangalia katika maandiko yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hutapata Lingala ya Yesu, hutapata rege ya Yesu na hutapata ndombolo ya Yesu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba pia shetani vile aliteka Wababeli wa kitambo, hata wa leo ameteka wanadamu ambao wanajiita Wakristo na wanajiita watu wa dini kipindi cha duniani, ili wapate kuingia katika ibada ambayo ya uongo wakielekezwa na nyimbo. Sasa ndio maana tuliona vile shetani ameharibu hali ya muziki na hali ya uimbaji, na tukaona nyimbo za Mungu ziko na utaratibu wake, lakini pia tukaona ya kwamba Wababeli wakaingiza watu katika ibada ya sanamu, na tukaona Mungu amepiga marufuku ibada ya sanamu. Nipe kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 6. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 6:4 inasema hivi,
Nipe ile ndio nzuri. Nipe Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 10 na nipe 16.
4:16 Biblia inasema hivi, imeandikwa, msije mkajaribu mkajiharibu nafsi zenu,
Inasema ndiyo Mungu akasema msije mkajaribu nafsi zenu.
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
Kwa hiyo Mungu akakataa, akasema msikubali kujifanyia sanamu ya kufanya nini?
mfano wa sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Sanamu ya kuchonga, ndiyo mfano wa sura yoyote. Mungu akasema mwanadamu hafai kufanya sanamu mfano wa sura yoyote, iwe ni sura ya mwanaume au sura ya mwanamke. Kwa hiyo Mungu akasema tusitengeneze. Hiyo ni Mungu alipiga marufuku, akasema watu wake hawafai kutengeneza sanamu. Ukiangalia katika Biblia, hata katika Agano Jipya, Mungu amekataa, amesema ya kwamba hata kanisa la Mungu halifai kuwa na masanamu. Nipe kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 6, nipe mstari wake ni wa 10 na nipe 16.
6:16 Biblia inasema hivi, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Twende. Inasema pana mapatano gani? Ndiyo Mungu anauliza, je, hekalu la Mungu ama kanisa la Mungu linatoana wapi na masanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa hiyo tulia, achia pale. Kwa hiyo Mungu amekataa, amesema hakuna mapatano kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya hekalu la Mungu na sanamu, hakuna mahali wanatoana. Mungu amepiga marufuku ibada hiyo. Hui, shetani ameteka watu, shetani amefanya watu waingie katika ibada ya masanamu, na ibada hii imeingizwa ndani ya makanisa, na si kupenda kwa watu, ni vile wengine walijipata wakifanya hivyo. Wasijiulize, je, ni mapenzi ya Mungu kwamba katika kanisa ambalo naenda kuwe na masanamu? Sanamu ya Maria, sanamu ya Yusufu, sanamu sijui ya watakatifu. Sasa hayo ni mambo ambayo Mungu si mapenzi yake kabisa, na ili kwamba watu wake kuweze kuwa na ibada ya sanamu. Lakini ibada hii ilianza Babeli, ndio walianzisha ibada hii, na tukaona Babeli waleta ibada ya jua, ibada ya sanamu tukaona pia inaendelesha na jua. Nipe Ezekieli 8, nipe Ezekieli 8 na mstari wake wa 16, utapata ya kwamba ibada hii ya masanamu pia inaendanisha na ibada ya jua, na ni machukizo kwa Mungu wakati watu wanaendelea na ibada hiyo. Soma andiko hiyo, twende.
8:16 Biblia inasema hivi, akanileta mpaka
Inasema akaleta mpaka ua wa ndani,
akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
ndiyo mlangoni pa hekalu la Bwana, ukumbi na madhabahu, ndiyo
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
wame nao nao tulia, wanaliabudu jua wakielekea upande wa mashariki. Kwa hiyo ibada ya jua ikaanzishwa katika serikali ya Babeli, na wana wa Yuda pia wakapotoka wakati fulani, hata wana wa Israeli wakaingia katika ibada hiyo ya masanamu na ibada ya jua, ambayo Mungu aliwakanya akawaambia wasikubali kuingia katika ibada ya watu wa mataifa. Maana hii tuliona ni ibada ya watu wa mataifa, na tukaona ibada hii katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23 na mstari wake wa 5 ya kwamba ni ibada ya Baali. Na ukiona watu ambao wanaabudu sanamu, tukaona pia lazima pia wanaabudu Baali, ambayo ni ibada ya jua, mwezi na nyota. Si nipe hii andiko
23:25, 23:5, kitabu cha Wafalme wa Pili, Biblia inasema hivi, imeandikwa, akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
23:5. Twende. Inasema, imeandikwa, kuna makuhani ambao waliabudu sanamu wakaondoshwa na Josaya
ambao wafalme wa Yuda waliweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali
ili kuvukisha moshi, ibada ya kuvukisha moshi. Twende. Ndiyo. Soma. Kwa hiyo ibada ya kuvukisha moshi ni ibada ya Baali. Baali ni ibada gani? Malizia.
na jua
Yaani ibada ya Baali ni ibada ya jua, na tena ni ibada ya mwezi na sayari.
na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Na ndio maana tukuona siku za juma zimepewa kulingana na miungu ambayo watu wa kipagani waliabudu. Watu ama wapagani waliabudu mungu wao mkubwa aliyekuwa anaitwa jua siku ya kwanza ya juma. Ndio maana siku ya kwanza ya juma iliheshimika sana na wapagani kama siku ya jua, na ndio maana ikaitwa Sunday, siku ya jua. Wababeli waliheshimu, si Wababeli peke yake, wapagani wote katika historia yote wameheshimu jua kama mungu wao mkubwa. Ndio maana unaona shetani ameteka watu akaingiza katika ibada hiyo, ibada ambayo ilianza Babeli, baada ya sanamu ikaingizwa katika Ukristo hata siku ya leo. Sasa tukaona ibada hiyo pia, ukiona watu wanaabudu sanamu na wanafukisa pia moshi, ujue kuna mwanamke wanaheshimu kama Mungu, wanamheshimu kama malkia wa mbinguni. Haya ni mambo ambayo tuliangalia jana, lakini huyu mwanamke ambaye tulimsoma kitabu ni cha Matendo ya Mitume 19 na mstari wake ni wa 24 mpaka 25. Tukapata katika lugha ya Kigiriki ama Kiyunani aliitwa Artemis ama Artemi. Katika lugha ya Kiroma aliitwa Diana. Katika lugha ya Kileo anaitwa Mariamu, wanamuita Mariamu. Wakambatiza jina Mariamu, lakini si kwamba Mariamu kwamba Mungu alisema aabudiwe, hapana. Ni vile Wakristo waliamua, maana wapagani wamekuwa wakiheshimu Mungu mwanamke, na sisi tunachukua Mariamu tumuheshimu kama Mungu mwanamke na tumuheshimu kama mama wa Mungu. Lakini ukiangalia katika maandiko, wapendwa, hakuna mahali tumeambiwa tuabudu Mariamu na hakuna mahali ambapo tumeambiwa tuheshimu Mariamu kama mama wa Mungu. Hakuna katika maandiko kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini yani mambo yalianza katika Babeli na upagani, walianzisha mambo haya. Katika Babeli ya kitambo aliitwa Semiramis, malkia wa mbinguni. Tulimsoma kitabu cha Yeremia, wale ambao hawakuwa, Yeremia 7:17 utaenda kusoma pale, tulisoma mambo haya. Lakini mwanamke alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Tamuzi, aliyekuwa na sherehe, aliyekuwa anasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 katika serikali za kipagani na hasa katika serikali ya Babeli. Aliheshimika mwanamke huyu akiwa na mtoto wake aliyemzaa aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Sasa huyo mtoto anaitwa Tamuzi, nipe Ezekieli 8:14. Ezekieli 8:14. Na ndio maana jana niliacha mahali ambapo nilikuwa nakuonyesha kwamba sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12 si sherehe ya Wakristo, ni sherehe ya kipagani. Kwa nini inasherekewa na kila mtu, hata mchawi, mganga, mtu aendi kanisa? Ikifika tarehe 25 utagundua ya kwamba anasema hata mlevi anatembea akisema nipe sikukuu, nipe sikukuu, anaitisha sikukuu na ni mlevi. Sasa sijui kama kuna mahali ambapo umeiona Yesu akisema ya kwamba ati tunafaa tusherekee kuzaliwa kwake. Hakuna. Ukisoma Biblia mzima kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali ambapo utapata ya kwamba Yesu alisherekea kuzaliwa kwake, wala wanafunzi wake kusherekea kuzaliwa kwake, na hakuna mtu katika Biblia aliyesherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12. Na by the way, ndani ya Biblia hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa nipe andiko hiyo ambayo nilikuwa nimekupa.
Ezekieli 8:14 Biblia inasema, ndipo wakanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Inasema, twende soma nini? Wanawake wakawa wameketi na walikuwa wanamlilia Tamuzi. Kwa hiyo Tamusi alililiwa sana, na by the way, shetani mjanja alipojua kwamba Yesu atakuja kuzaliwa na ataliliwa katika dunia hii, na hata wanawake alipokuwa anakufa msalabani, kuna wanawake ambao walikuwa pale wakamlilia pia. Naye shetani akatanguliza mtoto mwingine ambaye anaitwa Tamusi ili watu wamheshimu kama yeye ndiye Yesu, na walipomheshimu kuna wanawake ambao walimlilia huyo mtoto aliyekuwa anaitwa Tamusi aliyezaliwa na mwanamke aliyekuwa anaitwa Semiramis, ndiye aliyeheshimika na kuabudiwa kama Mungu mwana wa kipagani. Naye huyu Semiramis aliheshimika kama Mungu mama, na pia alikuwa na mtoto alikuwa na mume wake alikuwa anaitwa Nimrodi. Nimrodi aliheshimika kama Mungu baba. Kwa hivyo shetani akatengeneza utatu mtakakitu wa dunia hii, wakati naye Mungu hako na utatu wake. Sasa ukiangalia shetani anajaribu kufanya kile ambacho anaona Mungu ako nacho, anajaribu kuleta kitu kinaitwa counterfeit. Sasa na ndio maana ukienda Babeli utapata ya kwamba walikuwa na utatu wa Nimrodi kama Mungu jua, Tamusi kama Mungu nyota, na Semiramis kama Mungu mwezi. Na katika Trinity ya Egypt ama Misri walikuwa na Osiris, Horus na Isis. Ukienda Greece walikuwa na Zeus, Artemis kama mwanamke na Hercules. Alafu India wako na Brahma, Vishnu na Shiva. Utakubaliana nami, ukienda kwa Wahindi utapata kisanamu ambacho wamechonga ama wametengeneza kiko kwa geti kinakaa hivi, ama kwa hekalu zao utapata kisanamu kimeketi kinafanya hivi. Kinahusiana na ibada ya Wahindi, ibada ambayo wanaabudu pia sanamu. Pia ukienda Roma walikuwa wanaabudu Jupiter, Roma ya kipagani, Jupiter, Mars na Venus. Na ndio hiyo miungu ambao ilibatizwa na Wakristo siku ya leo, wakaamua kuleta ibada ambayo hawaijui ndani ya ibada zao, ibada za sanamu. Sasa ibada hizi zilianza na Babeli na upagani wote wakaweza kuendelea nazo. Sasa ukienda kwa Waarabu, Qur'ani ilibebwa. Kama hatukubeba Qur'ani tutakuja naye siku nyingine. Hebu sikia Qur'ani, ukisoma Qur'ani 53 na mstari wake ni wa 19 mpaka 20, inasema mumewaona Mungu wengine wenu watatu ambao ni Al-Uza, Al-Lata na Al-Manata, kuwa hao ndio waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Na Waarabu ni wajanja, walipojua wako na miungu mitatu ambayo ni Al-Uza, Al-Lata na Al-Manata, na imeandikwa katika Qur'ani yao. Nimesema Qur'ani 53 19 mpaka 20. Walipojua hivyo wakaondoa Uza, Lata na Manata, wakabakisha Allah, wakaanza kusema there is no God but Allah, hakuna Mungu isipokuwa Allah. Allah ni nusu ama ni short form ya miungu mitatu gani? Al-Uza, Al-Lata na Al-Manata. Kwa hivyo hii ibada ilianza kitambo, si ibada ambayo inaanza saa hii. Ilianza kitambo na ni ibada ya kipagani, ilianza kitambo. Sasa wapendwa, tukaona Wababeli baada ya kuleta ibada ya sanamu wakawa wanavunja amri ya Mungu ya pili. Mungu alisema katika amri ya pili kwenye kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake kuanzia wa 4 mpaka wa 6, akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu ya wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wale ambao wanachonga sanamu wanamchukia Mungu. Kwa mioyo yao wanaweza kuwa wanajifanya ya kwamba wamchukii Mungu, lakini Mungu akiwaangalia anasema wanamchukia kwa maana wanachonga sanamu badala ya Mungu, badala ya kuabudu Mungu wa mbinguni. Kwa nini? Ukiangalia Biblia inasema Mungu hawezi kumfanisha na vitu za kuchonga. Nipe Matendo ya Mitume 17. Kwa hivyo shetani akaamua kutumia ufalme wa Babeli kukataa amri ya pili ya Mungu inayosema usichonge sanamu na usiinamie sanamu. Mpaka wa leo kuna watu ambao wanachonga sanamu Zingine zinatengenezwa zinawekwa kwa makanisa, zingine zinawekwa kwa shingo, zingine zinawekwa kwa mikono, na watu wanazitumikia kuomba nazo, zingine wanainamia, na si kupenda kwao, ni shetani ndiye amewateka nyara kuingia katika mpango mpotofu, mpango ambao si wa Mungu kabisa. Soma andiko,
17 Matendo ya Mitume 29, Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
nipe 29. Inasema kwa sababu sisi ni wazao wa Mungu,
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
ndiyo vilivyochongwa. Asante. Kwa hiyo hatuwezi kudhania kwamba uungu ni mfano wa dhahabu, fedha, miti au mawe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa hivyo hatuwezi kufahamisha mambo ya Mungu na vitu vya kuchonga. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa katika ibada hiyo, tulikuwa tunaambiwa tunachonga sanamu. Hivi tunapoziona, tukiona sanamu ya Yesu inatukumbusha Yesu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na imani na Yesu, tuone sanamu yake ili tukumbushe Yesu. Tuone sanamu ya Maria ili tukumbushe Maria. Wakati nilikuwa katika ibada hiyo, kabla sijajua ukweli, tulikuwa tumefundishwa hivyo. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema nyingi na neema nyingi, Mungu alinijalia neema kubwa na akanisaidia kuelewa ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Angalia, je, imani yetu ni ya kuona? Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5, nipe natumaini 7 kama sijakosea.
5:7 Biblia inasema basi jisafisheni mkato.
Inasema nipe 17.
17
Inasema 5, nipe wa pili 5:7 Wakorintho.
5:7 Biblia inasema maana twaenenda kwa imani,
Inasema maandiko yanasema sisi tunafaa kuenenda kama Wakristo, tunafaa kuenenda kwa imani.
si kwa kuona.
Asante, barikiwa, si kwa kuona. Kwa hiyo Wakristo wa kweli hawaenendi kwa kuona, si lazima wachonge sanamu ndio waone ndio wakuwe na imani. Hapana, hiyo ni imani bandia. Imani ya kweli, maandiko yanasema tunafaa kuenenda kwa imani, si kwa kuona, si kwa kuona. Nipo Ibrania 11 mstari wa kwanza.
Waibrania 11 mstari wa kwanza Biblia inasema
Mstari wa kwanza. Kwa hiyo hatufai kuenenda kwa kuona, tunafaa kuenenda kwa imani. Inasema
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
yaani imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaamini katika Yesu bila kumuona. Si lazima tuone ili tuamini. Kwa hiyo kulingana na maandiko, imani yetu si ya kuona. Imani yetu ni imani ambayo tunaamini pasipo kuona. Ndio maana Yesu alimwambia Nikodemo, si Nikodemo samani, alimwambia Tomaso ya kwamba amebarikiwa yule ambaye anaamini pasipo kuona. Alimwambia hivyo. Sasa wa Babeli wakakataa amri ya ngapi? Ya pili ya Mungu. Na kwa sababu wa Babeli kukataa amri ya pili ya Mungu ilichangia vijana watatu ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego, ambao walikuwa wanaitwa kwa majina ya Kiisraeli ama Kiebrania, walikuwa wanaitwa Anania, Mishaeli na Azaria. Ilichangia wao kutupa ndani ya tanuru iliyokuwa inawaka moto. Kwa nini walikataa ibada hiyo? Nipe Danieli 3 mstari wake ni wa 13. Danieli 3:13 ilichangia wao kutupa ndani ya tanuru iliyokuwa inawaka moto kwa sababu ya kukataa ibada hiyo ya sanamu. Nipe andiko.
Danieli 3 aya 13 Biblia inasema hivi, imeandikwa, basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Inasema ndiyo Nebukadneza akatoa amri kwa ghadhabu,
waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
walete Shadraka, Meshaki na Abednego.
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
Twende. Wakaleta hao vijana mbele ya mfalme.
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamuitumikii miungu Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha ya dhahabu?
Kitu gani? Soma. Miungu yangu. Endelea. Ndio.
15.
Soma.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panga
Wakaambiwa basi mkiwa tayari, wakati mtasikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze, twende soma.
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia
Ndiyo, ndiyo, ni vema. Wakaambiwa nyinyi mkikataa kusujudia sanamu yangu mtatupwa saa hiyo hiyo.
mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Wakaambiwa mtatupwa katika tanuru iwakayo moto.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi kutokana na mikono yangu?
Sasa unasikia, kwanza Nebukadneza akamkejeli Mungu, akasema ni nani Mungu yule atakayewaokoa kutoka katika mikono yangu? Kwa hiyo ina maana ya kwamba yeye Nebukadneza hakumwamini kwamba kuna Mungu. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema hivi,
Hakumwamini Mungu. Soma.
inaendelea kusema, ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Inasema, hebu sikiza, hao vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuogopa mfalme, wakasema mbele ya mfalme, Nebukadneza,
Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
twende.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto,
Na kama ni hivyo, ati Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ambayo inawaka moto.
naye atatuokoa na mikono yako, ee mfalme.
Soma.
Bali kama sivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatutaitumikia miungu yako.
Na kama hatatuokoa, soma nini? Asante, tulia. Kwa hivyo wale vijana wakakuwa wajasiri, wakaambia mfalme aliyekuwa anatawala dunia mzima. Imagine wewe umepelekwa kwa Uhuru pale na askari wamesimama hapo kando pale, umepelekwa pale ikulu ya rais, alafu umesimama mbele ya Uhuru unamwambia mimi siwezi kuabudu sanamu, nifanyie kile unataka na Mungu ataniokoa. Sasa Wakristo wa leo na vile ni wahoga, wamekataa kumwamini Mungu. Wewe unaonaje? Lakini saa hii wakisoma kisa cha Shadraka, Meshaki na Abednego, wanaona Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wajasiri wa kusimamia kweli za Mungu hata kama wataandikiwa kufa. Lakini Wakristo wale hata wanakosa kumtii Mungu pasipo kusulutishwa na mtu. Lakini hao vijana wanalazimishwa na kusulutishwa kutokumtii Mungu, na ili kwamba wakatae kumtii Mungu. Lakini wakasema sisi hatuwezi kosa kumtii Mungu, hatuwezi kuabudu sanamu tukijua kwamba Mungu amekataa tukiabudu sanamu. Lakini siku ya leo kuna watu ambao wanaabudu sanamu pasipo hata kusulutishwa. Unaona? Sasa maandiko yanatuonyesha sasa wale vijana wakasema wao Mungu atawaokoa ama atawaokoa, wao hawezi kuabudu sanamu. Na walielewa kwamba Mungu alikuwa ameahidi katika kitabu cha Isaya 41 kuanzia mstari wake wa kwanza ya kwamba wakipita hata ndani ya moto atawaokoa, atawashika na mkono wake wa kuume na wataungua. Haimaanishi waingie ndani ya moto, hapana. Inamaanisha kama watasurutishwa kwa sababu ya mambo ya imani kuingia ndani ya moto, wataingia na Mungu atawaokoa. Walikuwa wanajua Isaya alikuwa ametabiri. Tusome andiko hiyo, Isaya 41, nipe mstari wa kwanza, twende.
Inasema Isaya 41:1 inasema hivi, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa.
Ndiyo. Inasema 43, samahani, 43, barikiwa.
43:1 Biblia inasema,
Inasema Isaya 43:1, twende.
lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo,
Ndiyo. Mungu anasema, Mungu aliyekuuluku Yakobo,
yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa,
ndiyo anasema aje? Usiogope. Akamwambia usiogope, maana nimekukomboa.
nimekuita na kwa jina lako,
Yaani wewe watu wangu, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu,
wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
ndiyo nitakuwa pamoja nawe. Endelea.
Uendapo katika moto hautateketea,
Utakapoenda katika moto, Mungu akawaambia hautateketea. Kwa hiyo Mungu ameahidi watu wake ya kwamba hata wakiingia katika moto hatateketea.
wala.
Haimaanishi umjaribu Mungu uende ingia katika moto ili usiteketee. Uongo. Maandiko yanamaanisha ukiingizwa ndani ya moto kwa sababu ya imani, Mungu ako tayari kukutetea na kukulinda na kukutunza. Hivyo ndivyo hao vijana waliamini, wakatupa ndani ya moto na hakuna kitu kiliwafanyikia. Sasa nipe mahali ulikuwa unasoma Danieli 3. Danieli 3 Wakristo wa leo hawamwamini Mungu, na Mungu anataka tuwe na imani kama hiyo ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hata tukishurutishwa katika mambo ya imani, tuambiwe msipofanya hivi tutawafanyia hivi. Hii ni tuende kinyume cha Mungu. Tunafaa kuwa na imani thabiti ya kusimama na Mungu wetu hata kama tutaambiwa tutakufa. Kumbuka Paulo alisema, ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Ni upanga? Ni tauni? Paulo akauliza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinafaa kututenga na upendo wa Mungu kama sisi ni Wakristo wa kweli. Soma andiko hiyo.
Inaendelea kusema
Je, wale vijana walitupa ndani ya moto? 3:21
21, Biblia inasema hivi: basi watu hao wakawafunga
inasema wale vijana watatu wakafungwa.
hali wamevaa suruali zao
Point number 1, walikuwa wamevaa suruali zao, kanzu zao na joo zao.
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Endelea. Wakatupwa ndani ya tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ndiyo. Imagine wale watu walishika, wale askari walishika Shadraka, Meshaki na Abednego, walikufa na huo moto. Na wa vijana walikufa. Endelea.
Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Wao watu watatu. Soma. Ndiyo. Endelea.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu
Akasema kwa mawaziri wake, hatukutupa watu watatu?
hali wamefungwa katikati ya moto?
Soma.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Nini? Soma.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne
Nini? Ndiyo. Akasema, angalia, akasema naona watu wanne.
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu.
Soma. Soma. Yule Asante, barikiwa. Yaani ni mfano wa mwana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu Yesu Kristo alishuka ndani ya moto akaokoa vijana au watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, na hakuna hata mmoja alichoma na ule moto. Unaona vile Mungu ni mwaminifu. Wewe ukiamua kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu ameahidi atakuwa mwaminifu kwa watu wake kama wao watakubali kuwa waaminifu kwake. Maana Mungu ametuambia, usipite hapa mimi. Maana Mungu ametuambia ya kwamba kama tutamheshimu mbele ya watu, na anasema Yesu anatuambia kwamba pia naye atatuheshimu mbele ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu ameamua, ametuagiza na anataka tuweze kuwa watu ambao ni waaminifu katika neno lake, na ameahidi tukiwa waaminifu katika neno lake, naye atakuwa mwaminifu kwetu, kama vile alikuwa mwaminifu kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Wakristo wa leo wanahitajika wao waaminifu hivyo. Sasa baada ya siku kadha wa kadha, baada ya kuwa hao vijana wametupa ndani ya moto, ukiendelea kusoma pale chini, wale vijana walitolewa. Yule mfalme Nebukadneza aliamuru wale vijana wakatolewa, alafu akasema hakuna Mungu mwingine anafaa kuabudiwa katika Babeli isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ati Nebukadneza hatimaye aliweza kumtambua Mungu wa mbinguni, lakini maana mwanadamu ni wa kusahau, akasahau na maajabu ya Mungu. Nebukadneza akasahau na maajabu ya Mungu aliyowatendea Shadraka, Meshaki na Abednego, na akasahau Mungu wa kweli aliye na uwezo wa kuokoa mwanadamu, kuokoa Shadraka, Meshaki na Abednego ndani ya moto. Basi hatimaye akafanya hivi. Nipe Danieli 4. Yule mfalme baadaye akaanza kujigonga kifua. Nipe Danieli, utaenda kusoma Danieli 4 yote kwa wakati wako.
Lakini mimi naomba nisome Danieli 4, nipe 25 na 29.
29 Biblia inasema hivi. Danieli ni 4:24, Biblia 29, Biblia inasema baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli.
Inasema baada ya miezi 12 huyu Nebukadneza alikuwa anatembea katika jumba lake la kifalme kule Babeli.
Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi?
Nini? Unasikia, akaanza kufanya nini? Kujigonga kifua. Akasema, na hivyo ndivyo Wakristo wa leo na wanadamu wa leo walivyo. Akiona amejenga ghorofa kubwa, amenunua magari, amenunua maploti, ako na mali nyingi, anaanza kujigonga kifua, hii mali yote si mimi nilipata kwa nguvu zangu, hii mambo yote niliyo nayo si kwa nguvu zangu. Yaani anajigonga kifua, anasahau kwamba kama si Mungu kumruhusu awe nayo, hawezi kuwa nayo. Na watu wengine wanaanza kukalia wengine, wanafikiria kana kwamba kwa sababu wako nazo au wengine wamekosa kuwa nazo, maana ni wajinga, ni wapumbavu, hawastahili. Anasahau kwamba Mungu ndiye ambaye amemjalia kuwa navyo, lakini hajamjalia kuwa navyo ili ajisifie na kujitukuza. Nipe Yeremia kwanza kabla hujarudi pale. Nipe Yeremia 9:23. Nipe Yeremia 9 ama Yeremia 9:23. Wanadamu wa leo, hata baadhi wa Kristo, hata akijenga kanisa anaanza kujisifia, hii kanisa si mimi nilijenga, hii ploti si mimi nilinunua.
Yeremia
Yaani anajisifia kana kwamba alifanya hayo kwa nguvu zake. Anasahau ni Mungu ndiye alimjalia uhai. Hiyo ni point number 1. Mungu mwenyewe ndiye alimpatia nguvu ya kufanya hivyo. Mungu ndiye alimjalia hata wakati wa kufanya hivyo. Ni wangapi ambao walitamani kuwa wako hivyo na sasa wako hai? Ni wangapi ambao mtu aliamka asubuhi akuwa na makusudio ya hata kutajirika, na alipokuwa anatembea akaanguka na gari akakufa? Ni wangapi? Kwa hiyo wapendwa, ni lazima tuelewe kwamba maisha haya tunahitajika tumtumainie Mungu na tusije tukawa na kujiinua na kuwa na kiburi katika maisha haya, tukisahau ya kwamba ni Mungu mwenyewe peke yake ndiye ametupatia uwezo na ametupatia uhai, ametupatia hata nguvu. Nipe Yeremia 9:23 nasema,
nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
barikiwa.
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Bwana anasema nini? Hebu sikiza vizuri. Maandiko anasema kama uko na hekima usikubali kujisifu kwa sababu ya hekima yako.
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Waangalie vijana ambao wamekula wako na nguvu, anaanza kujigamba na kujiinua kwa sababu ako na nguvu. Mungu anasema aliye na nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Endelea.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
Na Mungu anasema tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi.
Kwa sababu gani? Ananifahamu mimi. Mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki. Tulia. Kwa hiyo wapendwa, naomba tuelewe ya kwamba Mungu angependa tusikubali kujisifu kwa sababu ya nguvu zetu, ati kwa sababu tuko na nguvu tunaanza kujisifu na kujiinua. Kama tuko na utajiri, tusikubali kujisifu kwa sababu ya utajiri wetu. Na kama tuko na maandiko amesema utajiri, nguvu na hekima. Kama tuko na hekima, tusikubali kujisifu kwa sababu ya hekima tuliyo nayo. Mungu angependa tumsifu yeye na tujisifu kwa sababu tunamjua. Imagine kama mwanadamu amjui Mungu na amuelewe Mungu, bila shaka huyo mwanadamu ana chochote hata akiwa na utajiri wa dunia hii, maana mwishowe ataishia kuangamia. Ni watu wangapi dunia hii wamekuwa na nguvu na kujisifia na nguvu, na wamekuwa wakipiga watu sana, maana ako na nguvu, na yeye anakuja anapatana na wake aliye na nguvu kumshinda, anagonga yeye anakufa. Unaona? Kumaanisha nini? Kumaanisha Mungu nguvu zake, mamlaka yote na hekima yote na utajiri wote uko na yeye. In fact Mungu ndiye ameumba vitu vyote. Na wapendwa, huyu jamaa akawa na kujitukuza na kujisifu, lakini hatimaye aliishia kuangamia. Aliishia kula nyasi. Endelea mahali uko unasoma Danieli 4, endelea mstari wake wa 29.
Danieli ni 4:29, Biblia inasema hivi: baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba lake la kifalme katika Babeli.
29 inasema baada ya miezi 12, soma, ndiyo
Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi,
nini? Mungu anauliza je, huyu jamaa Nebukadneza akaanza kujiuliza, je, hii sio Babeli yule mkubwa niliyoujenga mimi?
uwe kao langu la kifalme
Huu mji si kujenga uwe kao langu la kifalme?
na uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu?
Ndiyo, ndiyo.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme,
Wakati lile neno lilipokuwa katika kinywa chake mfalme,
sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema,
sauti ikatoka mbinguni ikasema,
E Mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, naye utafukuzwa mbali na wanadamu,
ndiyo, endelea, ufalme huu umeondoka kwako. Akaambiwa wewe utafukuzwa mbali na wanadamu,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapokuja
twende, utalishwa majani kama ng'ombe, hata utakapojua.
hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa
Ndiyo, asante. Endelea msomaji. Naye mpa mtakaye.
amtakaye awaye yote.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo Nebukadneza baada ya kujisifu kwake na kujitukuza kwake, wapendwa, baadaye aliishia kula nyasi, na akaambiwa utakula nyasi kama wanyama, kama ng'ombe, mpaka utakapojua ya kwamba yeye ambaye Mungu wa mbinguni ndiye mwenye mamlaka, na yeye ndiye anapatia mwenye anataka mamlaka hayo. Hata saa hii unaona chifu ni Mungu ameruhusu awe na mamlaka hayo. Unaona watu wa nyumba kumi ni Mungu ameruhusu wawe na mamlaka hayo. Unaona rais ni Mungu ameruhusu awe na mamlaka hayo. Unaona ndiyo, ni Mungu ameruhusu awe na mamlaka hayo. Lakini naomba nikwambie hivi, awe ni mbaya ama ni